Leo ni siku nyingine tena, tupo hapa tena, mipango ni ile ile, kusanuana na kupeana mipango, au vipi? Leo bwana, nimetoka kupokea kipaseli kimoja hivi ambacho kuna mteja alikuwa ameniagizia, nikawa nimemplacia order, japo ni order ilikuwa ni order ndogo ambayo sio ya kusafiri kwenye meli. Nikasema ngoja isafiri kwa njia ya ndege. Kwa hiyo order imesafiri kwa muda wa wiki mbili, almost wiki mbili mpaka inanifikia. Kwa hiyo jana nikawa nimepokea, ni simu ya mteja. Mteja alikuwa kaipenda simu, akanicheki, basi mimi nikaifuatilia ile simu, nikamtafutia, nikampata supplier wa Kichina, basi nikaongea naye, tukafikia makubaliano. Nisikilize mpaka mwisho, afu nitakwambia nini unaweza kukifanya ili na wewe kuweza kupata simu kama hii. Ni simu moja nzuri kwa jinsi nilivyoiona, lakini njoo tufanye unboxing pamoja. Hiki ndo kimefika hichi. Umeona? Makampuni ya ndege mara nyingi waga wana mtindo wa kufungua. Ushafika mzigo pale wanaufungua, wanaucheki. Umeona? Kama hivi kimefika kwa address yangu hii hapo. Niweke hivi muone. Hii hapo jina langu hilo hapo, nimeligeuza tena. Da. Mambo haya. Jina hilo hapo kama mtaliona, japo inaonekana ki namna gani hivi. Kwa imefika hichi hapo. Kwa hii nafikiri ni kampuni za ndege walikuwa wamekinani. Sasa tu unbox pamoja hichi kibox kwa pamoja. Kwa ni hichi hapa hichi. Kama mnavyokiona hichi hapa. Natumia hii pini ya simu. Sina kiwembe wala kisu cha kuna cha kukatia. Natumia hii pini ya nani hapa. Takata hii sote hapa. Hivi. Alafu nitakuja huku. Kata hapa. Unaona hivi. Kwa hiki hapa ndani kama mnavyoona hiki hapa. Package nzuri sana. Package iko vizuri sana package. Jinsi alivyoweka iko vizuri. Naona hapa kuna kikaratasi hichi, sijui kaweka nini. Kaandika nini hichi kikaratasi? Hichi kikaratasi kimeandikwa Kichina tu, afu naona tu namba namba za namba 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 tu, si hata sielewi yani. Anayejua Kichina jamaa anaweza akatutafsiria hii hapa kitu. Mimi sielewi hapa. Hawa kimeandikwa Kichina tu hapa. Mimi sielewi kitu chochote. Hichi kaweka huko pembeni. Hichi hapo. Afu package yenyewe hii kaweka nailoni. Hii hapa. Hii hapa, hii ni simu moja kwa hapa. Hii hapa. Nguo kaweka nailoni safi kabisa. Box lenyewe ndio hili hapa. Model ya simu ndio hii hapa kama mnavyoiona. Unaiona hiyo? Nafikiri inaonekana vizuri, sijajua kama kamera iko vizuri. Hii hapa. Kwa hii hapa hii. Hii simu ni brand ya Kichina, lakini bwana nilivyoiona ni simu moja nzuri sana, lakini sijaelewa. Mimi mwenyewe niko excited sana kuijua hii simu. Kwa hiyo ndo naifungua kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo twende pamoja. Kwa ukiangalia hapa kwenye box ndani iko hivi. Umeona? Kwa hiyo hapa ndo simu yenyewe hii. Sawa? Hii simu tuweke chini. Alafu ndani ya box kuna hii natoa hivi. Humu ndani kuna hichi. Hii ni charger, cable ya charger. Hii ni headphone. Ametupa kichwa cha charger cha aina hii. Chake cha charger na charger yake hii bwana, hii ni type C, iko sealed kabisa. Kuna pini ya kutolea line hapa ameiweka humu. Alafu kuna hii cover hii. Transparent cover, cover yake transparent hii hapa kama unavyoiona. Cover safi.
Nzuri, hata huwezi kuiona kwenye simu. Kwa hiyo imewekwa vizuri sana, yani package yake nimependa, iko vizuri, iko vizuri sana. Hii afu humu kuna nini tena hapa? Bwana wameweka nani protector. Hii simu bwana wameweka na protector bwana humu ndani. Hii hapo protector hii. Karatasi yake protector wameweka bwana protector ndani. Vizuri kabisa hii. Kwa hiyo kinani unaweka protector yako vizuri kabisa. Alafu kuna hii user manual. User manual hii hapa. Kwa simu ndio hii hapa bwana. Tumeipata hivi, ngoja tuvirudishie humu ndani. Tuviweke humu, tuweke pembeni, afu tuje kwenye mzigo wenyewe sasa ambao unatufanya tunapiga piga kelele hapa. Yaliyomo yamo, mzigo huu hapa. Bwana, ukija hapa unatoa hii hapa. Unaona kuna kikaratasi kwa nje umeweka ili simu isipate mushkeli kidogo. Alafu kuna simu yenyewe ndo hii hapa sasa. Lakini kama tuja nani simu vizuri, humu ndani naona kuna vikaratasi, humu tuviangalie vikaratasi. Vikaratasi vya email. Sasa hii hapa option yake nilivyoangalia kwa haraka haraka kwa akili yangu mimi viko 1 2 3, hiki kikubwa cha 4, alafu huku kipo kimoja cha 5. Sasa hivi hapa kwa akili yangu mimi ni kwamba hii simu hii niliongea naye ni factory, ni kiwanda. Sasa hii simu imetoka kiwandani. Kwa hiyo yule dada nilivyoongea naye wa Kichina akaniambia nani, jaribu market ya nchini kwako, baadaye kama utauza sana unaweza ukawa supplier. Sasa jamani, kuna gap ili hapa kwa simu hizi hapa za Kichina. Alafu iko vizuri sana, yani inafanana na simu nyingine yani. Sijajua bado kwenye matumizi yake, lakini nitakuja kukupa review. Nitakuja kukupa review, niamini mimi, afu tutanani. Ukiachana video hii nitatengeneza video nyingine ya kureview hapa simu. Sasa hivi hapa vikaratasi hivi, ina maana unaweza ukavibandika kwenye nani, kwenye hii box nyuma, kwamba mtu anakuwa ana nani mwenyewe sasa. Anachana box ile mwenyewe. Ila mi box nimewekewa, alijawekewa hivi. Kwa hiyo ina maana hivi vina gundi kabisa. Ina maana unaweza ukaweka mwenyewe ukawa unachana mwenyewe. Kwa hiyo simu inayotoka kwako wewe ndio unaikagua, alafu ndio unaichana sasa. Umeona, unaibandika hii ili mteja aende akachane. Umeona? Sasa simu yenyewe ndio hii hapa. Simu hii hapa. Umeona? Simu hii hapa. Simu moja kali hii mbele, hii ya nyuma, hii hapa hii. Umeona jinsi ilivyokaa? Hii karatasi ya kubandua hii, hii ya kutoa, pamoja na hii hapa mbele protector hii, hii ni ya kutoa. Sasa tuiwashe tuone jinsi itakavyokuwa. Sawa, na iwasha hii simu alafu tuangalie itawaka kwa muda wa dakika ngapi. Ndio inaanza kuwaka hapa. Na inavyoanza kuwaka ni brand ya Kichina, si umeona? Inaandika tu welcome. Haya, tuone itakujaje kwa sababu haina brand. Yani alivyoniambia mimi Mchina akasema hizi simu wanazitengeneza sana kwa ajili ya Middle East. Sawa? Kwa hazina brand, ni simu ambazo ni OG na nini. Simu bwana imewaka, simu hii hapa. Umeona? Simu hii hapa. Kitu sawa, yani kitu kipo sawa kabisa. Umeona? Ehe, simu hii hapa bwana. Simu hii hapa, simu iko vizuri, umeona? Simu hii hapa ina kila kitu, umeona? Tuje kwenye storage sasa. Storage yake hapa tuangalie yaliyomo yamo. Hii simu ina balaa. Angalia hii simu jinsi ilivyo. Umeona? Angalia hii simu ilivyo. Nafikiri utakuwa umeona. Kama utakuwa hujaona vizuri, drop comment yako hapa chini, nitakuelekeza vizuri. Hii simu bwana ina kamera ya mbele ina 72, kamera ya nyuma huku, hii hapa kamera ya nyuma ina 108 megapixel. Sawa? Alafu hii simu jina lake inaitwa Hot 40 Pro.
Hot 40 Pro, basi ndio jina lake. Huku hawajaandika sehemu yoyote wala nini wala box yake hawajaandika, ila humu ndani imeandikwa modeli yake ni device name ni Hot 40 Pro, alafu ina RAM GB 16, sawa. Storage yake ni 500 hiyo. Kwa hiyo unaona, kwa storage ni 512. Kwa hiyo ni simu moja kubwa, afu iko vizuri sana, afu hata display yake nikiangalia hapa ase iko vizuri, simu fulani hivi ambayo iko vizuri sana. Kwa hiyo huu ndo mzigo ambao leo tuna unbox. Kwa ni simu fulani ambayo nzuri kabisa, unaona nzuri, kasimu fulani kazuri sana, kazuri sana. Yani mwenyewe nimeishika hapa niko amazed yani ase. Umeona simu jinsi ilivyo hii. Umecheki simu hii. Nyuma wameweka muundo wa iPhone. Mchina bwana, nyuma wameweka muundo wa iPhone. Kwa hiyo simu iko poa sana, iko poa sana, afu imekuja ina asilimia 93 beti. Yaani nimeanza kuiwasha tu simu ina asilimia 93. Kwa hiyo simu ndo hii. Kwa maelekezo zaidi wewe cheki hii hapa simu alikuwa ameniagiza mteja, kwa mteja moja kwa moja naenda kumpelekea. Just imagine hii simu bwana. Bei ni hivi. Bei ni hivi. Noma sana. Kwa hiyo tuchekiane kwa updates zaidi, ni cheki kwa lolote lile, kwa vyovyote vile wewe ni cheki niulize.